Haya, Kakamega hoye! Ingo mulembe, uli moyo, uli balamu. Happy New Year! Kakamega, Happy New Year!
Happy New Year watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu mmekuwa na sikukuu njema mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, ni mwaka mpya wenye mambo mapya, na hivyo hivyo ndio William Samoei Ruto ameanza kujitahidi kuingia ground, kuendelea na ziara zake za maendeleo, kuendelea kupigia debe chama cha UDA kabla ya mwaka wa 2027. Baada ya Waziri Musalia Mudavadi, watazamaji wangu, kukataliwa na watu wa manyumbani mwake kule Kakamega County, naye William Samoei Ruto ameamua kuelekea huko ili kuendelea kusafisha jina la serikali ya Kenya Kwanza. Kuna mambo ya aibu, watazamaji wangu, ambayo yamekuwa yakimkumba William Samoei Ruto, mawaziri wa serikali ya Kenya Kwanza na pia wabunge wa serikali ya Kenya Kwanza wakati wanafanya ziara zao za kisiasa ama maendeleo pale ground. Kwanza kabisa, watazamaji wangu, William Samoei Ruto yeye hakuhudhuria mazishi ya Cyrus Jirongo aliyekuwa mbunge wa Lugari, na badala yake akatumana ile hotuba yake ama ile risala zake za rambirambi kupitia kwa Waziri Musalia Mudavadi. Lakini kipindi kile, watazamaji wangu, wakati Musalia Mudavadi alikuwa anasoma ile hotuba ya William Samoei Ruto, uliona watu walianza kuondoka ni kama hawana shughuli, na kwa hivyo ikakuwa ni aibu kwa William Samoei Ruto. Na ni kweli watazamaji wangu, vile tu ambavyo wengi walikuwa wanasema ya kwamba endapo William Samoei Ruto angejaribu kuingia kwenye yale mazishi, basi huenda angejipata mahali pabaya, pengine angekuwa heckled, angekataliwa, angezomewa. Na kwa hivyo ili kuepukana na mambo kama hayo, yeye hakuingia kwenye hayo mazishi, lakini sasa ameamua kuingia ground ili kuendelea kuwapanga wananchi. Nimewambia watazamaji wangu, huu ni mwaka mpya, lakini kwa William Samoei Ruto, watazamaji wangu, mambo ni yale yale, kupanga, kutenga, kuahidi. Huo ndio umekuwa mtindo. Na je, huu mtindo utaenda mpaka lini? Kwa sababu watu wa Kakamega siku ya leo wamepatana na promises zingine, wameendelea kupangwa, wameendelea kuahidiwa mambo ambayo William Samoei Ruto atawafanyia ama atawatimizia kabla ya mwaka wa 2027. Nataka nikupe fursa mtazamaji wangu uweze kusikiza huu ujumbe wa William Samoei Ruto, ujumbe wa tarehe 1 ya Januari mwaka 2026. Ameanza mwaka na kampeni zake na ziara zake za maendeleo kule Kakamega County. Je, ako na ujumbe gani kwa Wakenya, watu wa kutoka kule Mulembe Nation? Amewapanga vipi ili aweze kupata kura zao pale mwaka wa 2027? Hebu sikiza ujumbe mtazamaji wangu kutoka kwa William Samoei Ruto, lakini nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Iitwe Raila Odinga International Stadium. Tutakamilisha hii Januari. This January it will be complete. Nyinyi mnanielewa? Na tutaanza kutumia tukingojea 2027 tuweze kutumia katika michezo ile ya AFCON. Na sio hiyo stadium peke yake. Tunajenga stadium 21 kwa sababu vijana wetu wa Kenya tunataka kuhakikisha kwamba ile talanta wako naye ya kimichezo ya aina mbalimbali tuweze kuwasaidia kuwe na sports infrastructure so that we can tap into the talents and the knowledge and expertise of the young people of Kenya, ndio Kenya iweze kupiga hatua ya kwenda mbele. Tunaelewana jameni? Hii Kakamega, mimi nataka mnisikize vizuri. Hii Kakamega imechelewa na maendeleo miaka nyingi, na nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Kakamega itakuwa katikati ya maendeleo tukisonga mbele. Mnanielewa? Na ndio sababu mkiona budget ya serikali tumeweka pesa Kakamega bilioni 35 mwaka huu, 35 billion shillings, the largest investment of government resources in the history of Kakamega County. Tumeweka katika Kakamega County hii. Hapa tumeweka 1.4 billion. Kule kwa airport tumeweka milioni 400. Hapa kwa hospital yenu referral 6 tumeweka another 1 billion shillings. Housing tumeweka 15 billion.
Mambo ya masoko, tunajenga soko 20 mpya, tumeweka 2.5 billion. Tunajenga hostels ya vijana wa Kakamega County, wa Kenya Medical Training Center, ya hapa university yetu ya Masinde Muliro, ya wanafunzi 10,000, na tumeweka shilingi bilioni 3.5 kufanya hiyo kazi. And tumeweka pesa nyingi kwa barabara, tumeweka pesa nyingi kwa stima, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kakamega, Kakamega haitabaki nyuma tena tukienda mbele. Nyinyi mnanielewa? Kakamega hoye! Kakamega hoye!
Oye!
Na ndio nimesema, na mimi nataka nirudia tarehe 1 2026, kila kiongozi ambaye amepata nafasi ya kuongoza lazima atoe track record yake. Mimi nawauliza watu wa Kakamega, huku Kakamega mnachagua MCA kwa sababu ya sura? Mnachagua mjumbe kwa sababu ako na ndevu? Mnachagua yule governor kwa sababu ya hairstyle? Si kila mtu anachaguliwa na ile kazi amefanya? Kama ni mtu ni mzembe, amekuwa uongozi miaka 5, miaka 10, miaka 20 na hakuna chochote amefanya, si huyo ni mtu wa kusafirishwa mbio mbio aende nyumbani? Ama namna gani Kakamega bwana? Tunaelewana? Kila kiongozi akuje na rekodi yake. Ama namna gani? Na mimi niko tayari, nitakuja na rekodi yangu hapa Kakamega. Ndio niliwauliza wale majamaa ninashindana na wao juzi, wawache maneno matupu, watafute sera, watafute mpango, watafute maono. Wantam Kasongo must go haitoshi. Hawa wananchi wanataka kujua barabara gani umejenga hapa Kakamega. Wanataka kujua wananchi wangapi umewaunganishia stima Kakamega. Affordable housing umejenga nyumba maji hapa, nyumba ngapi hapa Kakamega, ama namna gani bwana?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndivyo hali imekuwa siku ya leo. Unaona kweli William Samoei Ruto anaendelea kutafuta ground, ingawaje mapokezi hayakuwa ya hali ya juu na hata wananchi hawakuonekana kushangilia sana uwepo wa William Samoei Ruto, lakini unaona bado watazamaji wangu, William Samoei Ruto ako na imani na matumaini ya kwamba atakuja kupata kura za watu wa kutoka kule Mulembe Nation, ingawaje aliweza kuwasaliti kwa kutohudhuria yale mazishi ya Cyrus Jirongo, mmoja ya viongozi ambaye walifanya kazi na yeye, lakini unaona tu bado anaendelea kutafuta kura za watu wa Mulembe Nation, lakini lile ni eneo ama ni ngome kubwa sasa hivi ya the United Opposition, na kwa hivyo William Samoei Ruto kupenya na kupata kura za pale Mulembe Nation ama kule Western itabidi ajikakamue, jitahidi kabisa, ajue vile ambavyo atazipata hizi kura za watu wa Mulembe Nation, kwa sababu hapa sasa hivi unajua mambo ni one term, mambo ni ya kumuondoa William Samoei Ruto, mambo ni ya kumfurusha William Samoei Ruto, Ruto must go. Kwa hivyo ni baadhi tu ya changamoto ambazo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana nazo, lakini yote tisa ni kwamba anaendelea kujaribu kufanya vile ambavyo anaweza. Nimewaeleza ni mwaka mpya, na kwa hivyo ni lazima akuje na mbinu mpya ya kupeana ahadi, kama atazitimiza ama ataendelea tu kuziweka pembeni baada ya kuwaahidi wananchi. Na kwa hapo watazamaji wangu, lakini sijui mko na yapi ya kusema kuhusiana na huu mwaka mpya ambao William Samoei Ruto ameuanza tena kwa kuendelea kuwapanga wananchi. Ameanza kwa ziara zake za kisiasa kule Western ama kule Mulembe Nation. Je, promises zitaendelea kutimizwa ama zitakuwa tu ni promises ambazo ataziacha pale, alafu akiondoka unapata kwamba zile promise ama mambo ambayo amewaahidi wananchi yanaendelea kujikokota kufanyika? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha nakukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.